Siko kwenye UDINI. UDINI ni upumbavu fulani waliotuletea wazungu ili tuishie kugombana na kuuana kipumbavu, wakati wao wanaendelea kuiba vitu vyetu. Mimi siko kwenye UDINI. Narudia tena, UDINI au dini, mashindano ya dini, dini gani sahihi? Ni upumbavu waliotuletea wazungu ili watuache tuendelee kubishana nani yuko sahihi. Wakati huo wao wanaendelea kuiba vitu vyetu, wao wanaendelea kuchukua rasilimali zetu. Ndio kinachoitwa dini. Hapa hatuko kwenye Muislamu au Mkristo, tuko kwenye ubaya na wema anaofanya mtu. Si kwamba tulitaka viongozi hawa wa serikali wawe ni miungu ambao hawakosei, bali tulitaka wawe ni watu ambao wanakubali kuwa wamekosea na wanapokea maoni, wanarekebisha walipokosea. Ila kwa bahati mbaya sana, hawa ni watu ambao ukiwaambia wamekosea, basi utaishia kukamatwa, kufungwa polisi, kuwekwa jela, kufunguliwa kesi. Na watu ambao ukiwaambia wamekosea, basi kuna watu utakuta wanakutukana matusi ya nguoni, wanakuita kafiri na majina mengine mengi. Narudia tena kuuliza, hivi kwa mfano mtu kuongelea makosa ya serikali na ukafiri vinatokea wapi? Yaani kwamba kila anayeongea makosa ya binadamu mwenzake yeye ni kafiri. Kwa hiyo ukiongea ukweli kwa sababu tu umesoma kifungu cha Biblia wewe ni kafiri. Sijua, mimi narudia tena, naamini Qur'ani haijawafundisha Waislamu kwa hivyo. Naamini aya za Qur'ani hazijawafundisha Waislamu kwa hivyo. Kweli aya za Biblia, hata kama kuna maneno zimewahi kuandika kwamba kila mamlaka inatoka kwa Mungu, ila haikuwa na maana hiyo ya kila mamlaka. Ilikuwa ina maana kila mamlaka inayoongoza vizuri. Biblia haijafafanua tu na kueleza kila kitu, lakini ilikuwa inamaanisha kila mamlaka inayoongoza vizuri. Ndio maana pale mbele anasema, je, wenye mamlaka wanawatisha watu kwa ajili ya mema? Wataka usimuogope mwenye mamlaka, tenda mema. Warumi 13 hiyo, sura 3 wa 4 pale. Wataka usimuogope mwenye mamlaka, tenda mema. Kwa hiyo hicho ndo kipimo kibiblia au Biblia inakitambua kwamba ndio kipimo cha mtu kuto kumuogopa mwenye mamlaka yoyote, kuto kumuogopa mtu yoyote mwenye nguvu ya aina yoyote ya kushindana naye au ya kumpinga kwa namna yoyote. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo tutakuwa tunakutana na vitu vya namna mbalimbali ambavyo vitakuwa vinatokea. Watu watakuwa wanatutukana kwa majina ya kafiri na mengine yanayofanana na hayo, lakini hatutaweza kuogopa kuongea uhalisia tunaojua au kuhofia kwamba hawa wanaotutukana kuwa ni makafiri. Tunajua nyuma yao sio tu wanaongea kuwa si ni makafiri, nyuma yao wanayo nguvu ambayo kwayo wameambiwa tukaneni au ongeeni maneno yote. Of course yes, si kila mtu anaweza akawa anaongea hayo, anaweza akawa ametumwa, lakini nafahamu baadhi yao wanaweza wakawa wana wito na kazi special kabisa ya kutukana na kuongea namna mbalimbali ya kauli ili tu kujaribu kuonyesha watu hao wanalalamikia kitu ambacho ni nonsense. Na wakuta watu mitandaoni wanasema tumeshajua Chadema ni chama cha Wakristo. Kwa mfano kwenye clip yangu niliyotoa jana, niliyokuwa namuongelea spika wa bunge, hakuna sehemu pale niliongelea chama. Kuna sehemu niliongelea spika wa bunge anayoyaratibu au kuyasimamia ndani ya bunge. Sikuongelea chama.
Lakini unakuta mtu na uchawa alionao ambao sasa mmekuja na aka kakiki ka UDINI UDINI, si ya Chadema ni chama cha Wakristo. My dear, mimi siko kwenye hivyo vyama, siko chama chochote mimi. Mimi nashughulika na ubinadamu. Muislamu kifanya ubaya na kuambia wazi wazi. Siko kwenye UDINI. UDINI ni upumbavu fulani waliotuletea wazungu ili tuishie kugombana na kuuana kipumbavu, wakati wao wanaendelea kuiba vitu vyetu. Mimi siko kwenye UDINI. Narudia tena, UDINI au dini, mashindano ya dini, dini gani sahihi? Ni upumbavu waliotuletea wazungu ili watu waache tuendelee kubishana nani yuko sahihi. Wakati huo wao wanaendelea kuiba vitu vyetu, wao wanaendelea kuchukua rasilimali zetu. Ndio kinachoitwa dini. Hapa hatuko kwenye Muislamu au Mkristo, tuko kwenye ubaya na wema anaofanya mtu. Yeye ni rais anafanya ubaya, ni Muislamu, anaambiwa wazi wazi. Enzi za Magufuli mimi nilikuwa sijaanza utumishi huu nilionao. Enzi za Magufuli, baba wangu aliyenizaa, wakati Tundu Lissu amepigwa risasi, aliongea wazi wazi, auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Magufuli alikuwa Muislamu. Magufuli hakujitokeza kusema mnaleta UDINI, wakati aliyeongea ni mchungaji. My dear, we jua hata jambo fulani lisilo la kibinadamu likifanyika kwa Muislamu, ukiona sijaongea sijui tu, ukiona sijaongea sijui, lakini hatuko kwenye UDINI hapa, hatuko kwenye basics za kuitetea Qur'ani au Biblia ni kitabu gani ndo sahihi. Tuko kwenye basics za ubinadamu. Ubinadamu wetu tulikuwa nao kabla ya dini, tulikuwa nao kabla ya wakoloni hawajaja, tulikuwa nao kabla Sultani Said Saidi hajaja kule Zanzibari, tulikuwa nao kabla Bwana Carl Peters na wenzake hawajaja kusaini mikataba ya Chief Mangungo of Msovero juu ya Tanganyika. Tulikuwa nao, yani tulikuwa nao kabla ya magavana wa Ujerumani na vitu vyote vijaja. Tulikuwa nao kabla ya wazungu hawajaja na kwenda kukaa kwenye rasi ya Tumaini Jema pale South Africa. Yani tulikuwa nao, tulikuwa binadamu, tulikuwa tunaishi. It doesn't matter of religion. Religion ni vitu ambavyo vimekuja kuleta conflict tu, imekuja kuleta migongano ya kipumbavu. Hebu turudi kwenye ubinadamu, tuangalie huyu kiongozi anaongoza vizuri au anaongoza vibaya. Lakini tukianza kuangalia mambo ya religions, tukasema mtu akikosoa mtu fulani because of matter of religion, sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Anaongoza vizuri tuseme anaongoza vizuri, anaongoza vibaya tuseme anaongoza vibaya. Ndio maana in fact nimeongea makosa ya spika wa bunge. Yeye ni Mkristo, ni Christianity ni religion, lakini naongea makosa yake waziwazi. Kwa hiyo sisi tusingekuwa tunataka kuongozwa na watu ambao ni miungu, ila mnapokosea mngekuwa mnakubali kurekebishwa, sio mnakosea na mnang'ang'ania kuforce kana kwamba hamjakosea chochote. Asema usiongee mambo ya Biblia, ongea fact. Fact zipi my dear? Wamekuja watu akina Mwabukusi wamefafanua fact, makosa na maeneo yenye makosa na mapungufu kwenye mkataba. Bado na wao mmewatukana matusi ya nguoni, bado na wao mmewaita majina ya ajabu ajabu. Fact zipi mnazozitaka? Kubalini kubadilika na kugeuka, mkataba usitisheni. Kubalini kugeuka na kubadilika, badilikeni, acheni mambo mnayofanya. Sio mnaanza kusema mnakodi watu wanapita huko kwenye mikutano wanaanza kusifia, unajua mkataba ni mzuri sana wawekezaji. Tushaambia simamieni Watanzania wenzenu wasiibe. Kwa nini waibe? Tatizo unajua sio swala la kuiba, tatizo ni hela. Tatizo ni hela. Mnakopaga hela za nini? Kopeni hizo hela, wekeni hao maroboti. Kopeni hizo hela, wekeni hizo mashine zitakavyoingiza ushuru, mtalipa hizo hela mlizokopa. Mnakopa hela za nini?
Kama mnakopa hela mnashindwa kuboresha miundombinu ya vitu vinavyotuzunguka. Mnakopa hela za nini? Kujenga vyoo. Vyoo in fact, okay. Mnajenga vyoo, vyoo ambavyo vinazalisha nini? Unakopa hela kujenga vyoo, vyoo vinazalisha nini? Wapendwa, niseme turudi kwenye binadamu. Inna ilahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu toka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Mimi naweza nikakamatwa nikafungwa au likanitokea lolote kwa sababu ya kusema haya, lakini nahitaji hata sura ya maiti yangu endelee kuwa inaongea maneno haya ya kwamba kamwe sikukubali uonevu uendelee ndani ya nchi hii. Kamwe sikukubali watu wafanye uonevu kwa kigezo cha dini, kwa kigezo cha ati mimi ni kafiri. Mimi naamini kafiri ni mtu anayefanya mabaya. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa na atakayeuawa katika Bwana tangu sasa pate kupumzika baada ya tabu zake. Sauti original ya Helbert Isaac Mlelwa, Kigamboni, Dar es Salaam. Amen.